Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor, nitakusomea habari za kitaifa. Habari za biashara zitasomwa na Nazia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chalamila aagiza fukwe za Kunduchi kufanyiwa maboresho kuzuia dawa za kulevya na uhalifu. DC Mapunda aagiza uchunguzi wa biashara zinazohusishwa na dawa za kulevya. Na katika habari za kimataifa, Marekani na Saudi Arabia zatia saini makubaliano ya kihistoria ya nyuklia ya matumizi ya kiraia.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara ya kutembelea fukwe za Kunduchi Pwani zilizopo wilaya ya Kinondoni ambazo zimetajwa kutumika vibaya kwa matukio ya uhalifu na kuagiza halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na TPDC na TFS ambao ni wamiliki wa maeneo hayo kuyafanyia usafi na kuyasawazisha kwa kutumia greda ili maeneo hayo yasitumike kwa uhalifu bali yatumike kufanyia mazoezi ya viungo. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza Julai 23, 2026 jijini humo wakati wa ziara hiyo kwenye fukwe za Kunduchi Pwani zinazofahamika pia kama fukwe za Komba, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema maeneo hayo yamekuwa yakitumika vibaya na watu wasiolitakia mema taifa kwa kuvushia dawa za kulevya. Hivyo ili kuzuia uhalifu huo ni muhimu maeneo hayo yakafanyiwa usafi na kukarabatiwa kwa haraka kuanzia kesho Julai 24 ili pawe ni eneo la mazoezi na si la uhalifu. Aidha, Chalamila ameongeza kuwa katika eneo hilo ambalo ni mali ya serikali chini ya TPDC pamoja na TFS, pia kumekuwa na uholela wa watu kujiongezea maeneo kwa ajili ya biashara ya hoteli. Hivyo ameagiza TAKUKURU kufuatilia endapo kuna mianya ya rushwa kwenye uholela huo wa uongezaji maeneo, huku akimtaka kamishna wa ardhi kupima maeneo hayo na kuainisha vyema wamiliki wake.
Miezi michache iliyopita, huu umekuwa ni ukanda mkubwa kuvushia madawa ya kulevya, na baadhi ya hoteli ambazo ziko katika ukanda, baadhi ya madampo yao yamekuwa yakitumika kuhifadhia hizo dawa kadiri ambavyo taarifa zimetolewa. Na kamishna wa madawa ya kulevya Tanzania, moja maeneo ambayo pia amekwisha fanyia kazi na kukamata madawa hayo ni pamoja pia na ufukwe huu. Patrol zinaendelea kutoka hapa kuelekea mpaka Mbudia na baadhi ya visiwa, lakini ukanda huu wote umeonekana kama ambavyo katibu mkuu wa wilaya amezungumza, imeonekana pia baadhi ya vitu bado vinafanyika na bado vinaendelea.
Awali katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni Warda Abdallah kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni amemweleza mkuu wa mkoa matukio mbalimbali ya uhalifu ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye fukwe hiyo, ikiwemo uwepo wa vijana wanaofahamika kama beach boys, uvuvi haramu, biashara za magendo pamoja na uchafuzi wa mazingira.
Kwa hawa wenzetu ambao wanamiliki maeneo kwenye hizi fukwe za bahari, wamekuwa wakiwalalamikia watu ambao wanapangishwa kwenye haya maeneo yetu ya beach kwamba wanawafanyia kelele na uchafuzi wa mazingira. Hii imekuwa bado ni changamoto kubwa mpaka hivi sasa, ambapo pia tunaendelea kupambana nayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na changamoto nyingine ya tatu ambayo tumeiona katika haya maeneo yetu ya ufukwe wa bahari ni uvuvi haramu, ambapo wavuvi wanapenda kutumia nyavu ambazo zimekatazwa kwa ajili ya kuvulia samaki, lakini kwa kushirikiana na afisa kilimo na uvuvi tunaenda vizuri, na sasa hivi hili jambo limeanza kupungua.
Baadhi ya wadau walioshiriki ziara hiyo akiwemo kamishna wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Shukrani Kyando pamoja na Faustin Maijo, afisa wa TAKUKURU wilaya ya Kinondoni, wameahidi kushirikiana kumaliza changamoto zilizopo kwenye eneo hilo la fukwe.
Fukwe kwa kuwa ziko chini ya Planning Authority ambayo ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, tutashirikiana nao kwenye hiyo timu na wenzetu kama Planning Authority watakaa, wataona namna nzuri ya kuzipangilia hizi fukwe ili ziweze kukidhi mahitaji ya jamii pamoja na kuinua uchumi. Fukwe ni uchumi. Lakini kingine ni naomba hizi taasisi ambazo zinamiliki haya maeneo hapa, kwa sababu kuna taasisi zaidi ya moja, ni vizuri haya maeneo tukayapima na yakamilikiwa na taasisi kwa ajili ya kuepusha migogoro na baadhi ya wananchi ambao wanaweza akaja akaanza kuingia moja moja hapa.
Tumepokea maelekezo yako Mheshimiwa. Cha kwanza tutakachokifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa Kinondoni, TAKUKURU Kinondoni, ni kutafuta ramani zile ambazo inaonekana kama kuna watu wameextend maeneo bila kufuata taratibu. Tutapitia zile ramani zote, tutaangalia namna ardhi hiyo ilivyopatikana kwa wahusika, na kama kuna jinai yoyote wahusika watachukuliwa hatua. Lengo ni kuprotect rasilimali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam ikiongoza miongoni mwa wilaya zenye waraibu wengi wa dawa za kulevya ambao ni takriban 2500, huku wagonjwa waliotibiwa katika kitengo cha afya ya akili wakifikia 14,000, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza wamiliki wa maeneo ya kuuza magari showroom, ambao wengi wao wanatuhumiwa kutakatisha fedha na dawa za kulevya. Taarifa hii na Goodluck Msola.
Mapunda amesema hayo katika tamasha la elimu na hamasa kwa jamii la kupinga matumizi ya dawa za kulevya lililoandaliwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini DCEA, lililofanyika katika viwanja vya Mwembe Yanga, Manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Mapunda amesema kuanzia sasa ndani ya Temeke ni marufuku kwa mtu kupiga picha na kuposti katika mitandao ya kijamii akiwa na fedha, huku akitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwachunguza na kufanyia kazi taarifa za baadhi ya wamiliki wa maeneo ya kuuzia magari yani showrooms ndani na nje ya Temeke ambao wanatajwa kutumia biashara hiyo kama sehemu ya utakatishaji wa fedha haramu za biashara za dawa za kulevya.
Unatoka unakwenda Buza kwa Mparange, unakuta showroom ina G-Wagon 10, ina Vogue 20, ina 3 Series 100 Toyota Land Cruiser kama 40, alafu eti imeenda kukaa Buza. Na wakati wanunuaji wa magari haya hao wote wanakwenda Toyota au moja kwa moja 0 kilomita wanaagiza nje. Huyu anayeweka 0 kilomita ya G-Wagon Buza anamuuzia nani? Haya ni maswali ambayo vyombo vya ulinzi na usalama lazima muwe mnajiuliza muda wote na mpate majawabu ya haya maswali. Sitaki kuconclude, ila kuna hisia ni njia ya kutakatisha pesa za madawa kulevya.
Upande wake, kaimu kamishna jenerali wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA, Dr. Cassian Nyandindi amesema tamasha hilo limefanyika ndani ya manispaa ya Temeke ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa nguzo nne za kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, hususan eneo la elimu kwa jamii, ambapo tayari wamefanya hivyo katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Umma wa Tanzania unatakiwa ushiriki katika kutoa elimu sahihi ili watu wasijiingie kwenye matumizi na biashara. Na jambo la tatu ni kwamba kwa wale ambao wamepata tatizo la dawa za kulevya, basi tuweze kuwapeleka katika vituo vyetu vya matibabu ili waweze kupata tiba na huduma za utengamao. Na mwisho kabisa ni kwamba shughuli yetu hii ya leo ilikuwa inajikita katika kuimarisha umma wa Tanzania uweze kutoa taarifa sahihi kuhusu wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya.
Naye mmoja wa watoa elimu ambaye anatoka katika kituo cha Sober House, Sara Nyondwe, amesema yeye kama mmoja wa waraibu waliopona anaridhishwa na hatua za serikali katika kudhibiti na kupambana dawa za kulevya kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya, hatua ambayo imewezesha watu wengi kuweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya na kuhamia katika matumizi ya bangi.
Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Dr. Richard Muyungi amesema mabalozi wa mazingira wana nafasi kubwa katika kuisaidia nchi katika kuimarisha usimamizi wa mazingira. Taarifa hii na Goodluck Msola.
Ametoa kauli hiyo alipokutana na mabalozi wa mazingira katika ukumbi wa ofisi ya Makamu wa Rais jijini Dodoma kwa lengo la kujadili na kuweka mikakati ya usimamizi endelevu wa mazingira. Akizungumza na mabalozi hao, Dr. Muyungi, pamoja na kuwapongeza kwa kazi nzuri ya kujitolea, aliwahimiza kuendelea kushirikiana serikali katika kuweka mikakati imara ikiwemo katika utekelezaji wa Dira 2050, hususan upandaji wa miti bilioni 10 ifikapo mwaka 2030.
Hali ya usimamizi wa taka kwa sasa ni asilimia 37 ya taka zote zinazozalishwa ndio kukusanywa na kuchakatwa. Tunataka tutoke hapo tuende asilimia 100 ili watu wawe salama, lakini taka iwe fursa. Hiyo haitafanywa na sisi, itafanywa na nyinyi, kwa sababu sisi tumesema hivyo ndivyo itakiwa iwe. Hali ya kilimo, tunataka tulime, lakini tubakize ardhi iliyohifadhiwa na kilimo kisichafue mazingira, lakini kilete tija kwa wananchi kwa maana ya ongezeko lake.
Sanjari na hilo, wamesema katika utunzaji wa mazingira kupitia misitu, Baada ya upandaji wa miti kuna fursa ya biashara ya kaboni, hivyo alitoa kwa mabalozi hao wa mazingira kwa mfano wa kushiriki katika biashara ya kaboni na kuachana na kasumba kuwa ni ya wageni pekee.
Serikali wilayani Tarime mkoani Mara imeagiza wakulima zaidi ya 500 wanaodaiwa zaidi ya shilingi milioni 300 za mikopo ya pembejeo na zao la tumbaku kufikishwa mahakamani baada ya kushindwa kurejesha fedha hizo. Adam Kadutu kutoka Mara ametuandalia taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Goele, wakati akizungumza na wakulima wa chama cha ushirika cha msingi cha Nyabitocho, anatoa maagizo haya akisema wakulima hao wanaotoka katika vyama vya AMCOS ambavyo ni Nyakonga, Itirio, Sirari, Mwesu, Kubiterere pamoja na Mbogi walipatiwa pembejeo ya mkopo lakini wameshindwa kurejesha fedha hizo.
Na dawa ya deni ni nini? Dawa ya deni ni kulipa. Uaminifu ndio mtaji wako. Hapa ambacho nimegundua, kuna watu waliingia mikataba halafu hawakuwa na lengo la kulipa. Kama ulikopa kweli, na ni wajibu wako uliyekopa kulipa.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa Maku Limited, Momanyi Range, pamoja na viongozi wengine wanakiri kuwepo kwa changamoto ya baadhi ya wakulima kushindwa kurejesha mikopo ya pembejeo.
Wakulima hao wengine wamesema kwamba hawakuuza, ina maana soko lilichelewa. Kwa maana kwamba wakulima hao waliuza tumbaku yao sehemu tofauti, si wana fedha, warudishe ili mikopo iweze kuendelea.
Nakumbuka kwenye kile kikao tulichokaa mwezi wa 6 mliazimia kwamba wakulima hao wakopeshwe waendelee kupewa huduma ili walipe madeni. Na sisi tuliendelea kutokana na maelekezo kama ambavyo serikali ilisema. Lakini sasa awamu hii hawakusema ngoja basi hata tulipe deni la mwaka huu sasa, kwamba tumelima tumevuna vizuri.
Wakati huo huo, jeshi la polisi linasema kuwa linaendelea kuimarisha operesheni za kudhibiti utoroshaji wa tumbaku kwenda nchi jirani.
Kwa sababu kama hiyo tarehe 19 tumemkamata mkulima, yeye analimia Mugumu Serengeti, lakini chama cha msingi ni hapa Nyabitocho. Kaivisha kavuna zao lake vizuri kwamba arudishe sasa sehemu husika, anatakiwa alete hapa Nyabitocho, lakini matokeo yake tumemkamatia Nyabisaga akiwa anataka kuendelea Kenya.
Adam Kadutu, TVE Habari, Mara.
Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa CCM wilaya ya Geita mwaka 1993 marehemu Benjamin Njige Kisenangwi amezikwa katika makaburi ya familia yaliyopo mtaa wa Fadhili Bucha, kata ya Buhalahala, wilaya ya Geita, baada ya mamia waombolezaji wakiwemo ndugu, jamaa na marafiki wa viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi CCM kutoa heshima zao za mwisho. Joel Maduka kutoka Geita ametuandalia taarifa ifuatayo.
Marehemu Kisenangwi anakumbukwa kama mmoja wa viongozi walioweka msingi imara wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Geita. Wengi wanamtambua kwa mchango wake katika kulea na kuibua viongozi mbalimbali kupitia taaluma yake ya ualimu, uzalendo na maadili ya uongozi. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Nicholas Kasendamila pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande wamemwelezea marehemu kuwa alikuwa kiongozi mwenye maono aliyejitolea kulitumikia taifa na chama kwa uadilifu, huku akitanguliza maslahi ya wananchi na mshikamano katika jamii.
Kiongozi amekuwa mwalimu na akafika akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya na akawa kiongozi maarufu. Tabia zake, maisha yake, uadilifu wake, uaminifu wake.
Kwa kiongozi kwanza mwadilifu, mchapakazi, mbunifu na mwelekezaji. Isitoshe hiyo inasababisha naye kwanza alikuwa mwalimu.
Upande wao, baadhi ya wanafamilia wakiwemo watoto na wajukuu wa marehemu wamesema mzee Kisenangwi alikuwa mtu aliyependa kusaidia jamii, kumcha Mungu na kuishi maisha ya mfano aliyowajenga wengi waliomzunguka.
Kwa yale ambayo tutayakumbuka na kuyaenzi ni pamoja na kuwapenda watu wa kila rika. Alikaribisha ndugu, aliwasaidia ndugu, alichokuwa nacho aligawana na watu wengine. Kupitia yeye tumejikuta tuna familia kubwa sana ambayo mpaka hivi leo tunahitimisha kifo chake kwa kumstiri. Tumekuwa na familia na ndugu wengi ametuachia kwa sababu ya ukarimu na upendo wake.
Mshukuru Mungu kwa umri wa babu, kwa jinsi alivyoweza kuishi Miaka 105 sio mchezo. Tumeishi na babu kwa furaha, kwa upendo. Babu alikuwa ni mcheshi, babu alikuwa ni mtu mwenye upendo, babu alikuwa sio mbaguzi.
Marehemu Benjamin Njige Kisenang'wi alizaliwa tarehe 26 Juni mwaka 1921 na kufariki dunia tarehe 19 Julai mwaka 2026 akiwa na umri wa miaka 105. Ameacha watoto 15 ambapo 9 wako hai, wajukuu 63 pamoja na vitukuu 40. Mzee Kisenang'wi ameacha urithi mkubwa wa uongozi, uzalendo, malezi na mshikamano ambao utaendelea kukumbukwa na vizazi vya sasa vijavyo kama sehemu ya historia muhimu ya maendeleo ya kisiasa, kijamii wilayani Geita. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Wananchi wa kijiji cha Luanzali kilichopo kata ya Idamba wilayani Njombe katika jimbo la Lupembe wameiomba serikali kuwapelekea umeme katika shule ya sekondari Idamba ambayo imekuwa ikiendesha shughuli zake za utoaji wa elimu bila ya kuwa na umeme, jambo ambalo wamesema linakwamisha watoto wao kitaaluma. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe.
Wakitoa kero zao mbele ya mbunge wa jimbo la Lupembe na baadaye kuzungumza na kituo hiki, baadhi ya wananchi akiwemo Manase Kaberege, Tobias Mtulo pamoja na Yasinta Kaberege wamesema kukosekana kwa umeme katika shule hiyo kunaathiri ujifunzaji na ufundishaji kwa watoto wao.
Naomba serikali tusaidie kupata umeme pale shuleni kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukipata michango nakuta mara nyingi nasema tuchangie sola kwa ajili ya kusaidia watoto wetu kupata vipindi vile vya usiku kusoma. Kwa hiyo tunaamini hii kero, tukipata umeme pale watoto wetu watasoma kwa wakati na walimu watafanya kazi kwa wakati, wala hawatapata shida. Walazimu washindwe kusoma, ukuta mara nyingine beti zinakuwa zimechoka, kwa hiyo zinafanya mara nyingine vipindi vya jioni washindwe kusoma, ndio maana unaweza kuona ufaulu unakuwa ni chini kidogo.
Kule shuleni Idamba kwa kweli ni tatizo, kwa sababu mara nyingi wanatumia generator kwa muda mrefu. Kwa hiyo imetumika kwa muda mrefu kwa sababu serikali imetuletea umeme. Tulitaka cha kwanza kwenye taasisi ile ya shule wanakosoma watoto wetu ambako wanataka kupata elimu, tulitaka wapate umeme.
Pale shuleni kweli changamoto ya umeme ipo, watoto wetu wanapata shida, umeme ni mchache. Kwa sasa tunaomba tu serikali nayo itusaidie.
Faraja Kambili ni mkuu wa shule hii ya Idamba Sekondari. Hapa anaeleza namna kukosekana kwa nishati ya umeme kunavyoathiri taaluma shuleni hapo.
Unaathiri watoto kitaaluma, wanakosa muda wa kujisomea, muda wa jioni ule kwa maandalizi yao wenyewe, lakini pia kuna vifaa vya kufanyia kazi za kitaaluma, kwa mfano photocopy machine tumenunua, lakini mpaka sasa hivi tumeshindwa kuitumia kwa sababu nishati iliyopo ya umeme haiwezi kusukuma ile mashine. Mimi naiomba serikali iweze kutufanyia jambo hili kwa haraka ili tuweze kupata huo umeme, ili shughuli nyingine zile za pale za kuendesha shughuli nzima za kimasomo ziweze kuendelea.
Baada ya kusikia kilio cha wananchi wa kijiji cha Rwanzari na kata ya Idamba, mbunge wa jimbo la Lupembe mkoani Njombe Mheshimiwa Edwin Enos Swalle amesema atahakikisha ndani ya muda mfupi umeme unafika shuleni hapo.
Hii kero ya kutokuwa na umeme Idamba Sekondari, nitakapokuja ziara nyingine mapema hapa nitahakikisha jambo hili nimeshalimaliza. Rwanzali hoye! Inahitaji nguzo ngapi sekondari, Mheshimiwa Diwani? Nguzo 9. Rwanzali hoye! Na watoto wanasoma kule, si ndio jamani? Na sisi Rwanzali tunatamani watoto wetu wasome vizuri, si ndio? Kwa sababu miaka ya leo elimu ndio uwekezaji muhimu kwenye maisha ya binadamu.
Itakumbukwa kuwa mbunge wa jimbo hili ameanza ziara mnamo tarehe 9 mwezi Julai mwaka huu, ambapo lengo la ziara hiyo ni kuzunguka vijiji vyote vya jimbo la Lupembe na kusikiliza kero za wananchi. Kutoka hapa mkoani Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Wananchi wa kijiji cha Unyambwa manispaa ya Singida wameondokana na balaa la watoto wao kutembea umbali mrefu kuitafuta elimu mara baada ya Mwenge wa Uhuru kuzindua shule ya sekondari ya Musa Simba itakayokidhi mahitaji ya wananchi hao. Amini Nyaugo kutoka Singida anatuarifu zaidi.
Baada ya kufikiwa na Mwenge wa Uhuru, wakazi wa Unyambwa hapa wanatueleza furaha yao, hasa kipi kitasaidia watoto wao baada ya shule kuzinduliwa.
Wanafunzi, walimu na wazazi wa hapa watanufaika kwa sababu ya mazingira, na tuna imani taaluma itakuwa juu zaidi.
Shule hii itawasaidia wanafunzi ambao walikuwa wanapata shida katika kupata elimu ya kidato cha 5 na 6.
Ambao walikuwa wanaenda mbali, lakini leo hii watapata elimu wakiwa karibu, hasa hasa ndani ya maeneo yao, na itakuwa ni rahisi kwao kwa sababu ya hali ya uchumi ya wazazi wetu ama ndugu zetu.
Mbunge wa jimbo la Singida mjini Yagi Kiaratu amesema kuwa msongamano wa watoto utapungua mara tu baada ya kupatikana kwa shule hii.
Inatusaidia sisi wananchi wa Singida kupunguza msongamano wa watoto mashuleni. Tumeona wananchi wamehamasika sana kuandikisha watoto na kuwasimamia, hasa baada ya kuwa na programu ya elimu bila malipo. Mzigo kwa wazazi umepungua na hivyo watoto wengi wanahitimu na wanafanya vizuri. Hivyo shule hii itakuwa sehemu ya kupunguza msongamano katika shule zetu za sekondari.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026 Wazo Michael Mwang'onda amethibitisha kuwa mradi huo uko vyema na ameweza kufungua rasmi.
Mwenge wa Uhuru baada ya kufika hapo alipokea taarifa na umekagua. Baada ya kukagua, ujenzi wa shule hii umekamilika na uko vizuri. Kwa upande wa nyaraka, nyaraka ziko vizuri. Kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya elimu.
Kampuni ya Puma Energy Tanzania imeendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha sekta ya elimu na uhifadhi wa mazingira kwa kutoa msaada wa madawati 100 pamoja na kupanda miti 100 katika shule ya msingi Usule iliyopo wilaya ya Tabora mkoani Tabora. Mbali na msaada huo, kampuni hiyo imezindua rasmi kituo kipya cha mafuta kilichopo kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora, hatua inayotarajiwa kuongeza upatikanaji wa huduma za mafuta na kuchochea shughuli za kiuchumi katika eneo hilo. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa hii kutoka Tabora.
Akizungumza wakati wa makabidhiano ya madawati hayo, mkurugenzi wa Puma Energy Tanzania Fatuma Abdalla amesema kampuni hiyo inaendelea kutekeleza wajibu wake kwa jamii kupitia miradi inayolenga kuboresha elimu, uhifadhi wa mazingira na kuchangia maendeleo ya wananchi.
Ni hiyo ndio msingi wa dhamira yetu ya kuwekeza katika maeneo matatu muhimu ya uwajibikaji kwa jamii ambayo ni elimu, ustawi wa jamii na uhifadhi wa mazingira. Tunajivunia kukabidhi madawati 100 kwa shule ya msingi Usule. Tunatambua kuwa mazingira bora ya kujifunzia yana mchango mkubwa katika kuwawezesha watoto kufikia ndoto na malengo yao.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya msingi Usule Samsoni Shola ameishukuru Puma Energy kwa msaada huo, akieleza kuwa utasaidia kupunguza changamoto ya uhaba wa madawati na kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi.
Hii inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo na upungufu wa madawati 158, lakini kutokana na msaada tuliopatiwa na kampuni ya Puma Energy madawati 100, hivyo tumebakiwa na upungufu wa madawati 58 tu.
Naye mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wela ameipongeza Puma Energy kwa kushirikiana na serikali katika kuendeleza sekta ya elimu na kuhifadhi mazingira, huku akizitaka taasisi nyingine binafsi kuendelea kushiriki katika shughuli za maendeleo ya jamii.
Kuona changamoto ya upungufu bado ni kubwa, na hili nasema ni kutokana na mahitajio makubwa ya huduma hiyo kwenye taifa letu. Kwa hiyo serikali inafanya kulingana na bajeti ambavyo inapata, lakini inaweza isimalize yote kwa wakati mmoja.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria hafla hiyo wameeleza kuwa msaada huo ni chachu ya maendeleo katika sekta ya elimu na umeonyesha umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali.
Ya madawati yaliyobaki tutakaa sisi wazazi, tunaweza tukajigawa, kila wazazi wanne wachangie dawati moja, wazazi tuliopo, ili tumalize janga hilo.
Tutachangia sisi kama wadau. Hamna tatizo, tutachangia kwa wazee wenzetu hapa, wako wengine tutachangia vile vile.
Wakati huo huo, katika uzinduzi wa kituo kipya cha mafuta ya Puma Energy kilichopo kata ya Mbugani, mkurugenzi wa Puma Energy Tanzania Fatuma Abdalla amesema uwekezaji huo unalenga kusogeza huduma karibu na wananchi, kuongeza ajira na kuchochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo.
Hiki kimejengwa kuwa kitovu cha huduma mbalimbali zinazokidhi mahitaji ya wateja na jamii kwa ujumla. Tunajivunia kwamba kituo hiki kimeajiri zaidi ya Watanzania 30 kutoka hapa hapa mkoani Tabora, hivyo kuchangia ajira za moja kwa moja, kuongeza kipato cha wananchi na kukuza ujuzi wa nguvu kazi ya ndani. Aidha, shughuli zote katika kituo hiki zinaendeshwa Na Watanzania.
Akizindua rasmi kituo hicho, mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wela amesema serikali itaendelea kuhamasisha uwekezaji wenye tija unaochochea maendeleo ya wananchi na kuongeza fursa zenye tija.
Leo tunashuhudia uwekezaji katika sekta ya nishati, lakini basi tusisite kufanya hivyo kwenye maeneo mengine. Aidha, tunawahimiza wawekezaji kuendelea kushirikiana na jamii zinazozunguka kutoa ajira kwa Watanzania, kuziwezesha biashara za wazawa na kuzingatia viwango vya juu vya usalama, utunzaji wa mazingira na uwajibikaji wa kijamii.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.